Ligi kuu ya 2023-24 nasema nakwenda kutangaza ubingwa nikihesabu na pointi 6 kama kakake. Nahesabu pointi 6 za kwake. Kwa hiyo uoga anatuhangaisha. Ila kula kuku, unajua mwanaume atachelewa kula tu. Kula kuko pale pale shehe. Kwa hiyo tuambie dakika 90 pepe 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 ni shamba gajua Coastal Union. Ukisikia kwamba kilichomponza ni rangi yake, kwamba ukisikia ule msemo kwamba kuku ya mponza rangi yake ndio Coastal Union. Kama aliyemtuma kamwambia nione wanaume hawazuiliki, wale wanaume wanagonga. Utamcheleweshea kula. Mimi jamani nahitaji kutangaza ubingwa. Nahitaji mechi zangu 3 ama 4 nitangaze ubingwa. Sasa Coastal Union anatuma aje nizuie mimi. Nasikia ameahidiwa milioni 200. Sasa milioni 200 si bora uende ukasajili akina Fernandes huko. Milioni 200 afu hata nafasi ya tatu yenyewe haupo. Alafu mtu anajitokeza mtandao akamwambia Coastal Union ukitoa sare milioni 100, ukimfunga Yanga milioni 200, unaweza kumiliki mikiki mikiki ya Yanga? Unaweza kumiliki vigingi vya kina Gwede Gwede Master jamani? Kwa hiyo tuambie wanaojaribu kubipu mzinga, waambieni sisi tunagonga humo humo. Tu, yani sisi vidume sisi uoga tunakuacha utalii utalii utalii, afu tukisha kuamba tunakuuliza. Ndio maana unaona ile goli baada ya kupatikana kaingiza mzee wa kuchezea mpira sasa. Tuko tuna enjoy makudubela tandaza tandaza soka. Kwa hiyo tuambie Coastal Union wakacheza anakochezaga. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi nyumbani huku tunaenda kuangalia wale walioenda kushiriki lile kombe. Nasikia kuna kombe moja huko la watu wanne. Sasa duniani kote mimi sijawahi kuona kombe la watu wanne. Hivi ndugu yangu tangia uzaliwe ushawahi kuona kuna kombe la watu wanne? Ushawahi kuona duniani? Nakuuliza, nauliza ninyi waandishi wa habari, ushawahi kuona kombe la watu wanne? Nusu finali duniani kote ushawahi kuona? Sasa sikilizeni bwana. Toto la Mudi kama litakosa lile kombe kesho, naombeni mimi kesho naombeni niende bandarini pale. Wakiteremka wale wachezaji wa watoto wa Mudi wote bakora. Kwa sababu wakiazaga awali wanatolewa robo finali, ndio maana wanaitwa akina mwaka robo. Juzi juzi imekuja michuano wakaanzia robo finali, wakatoa robo hiyo hiyo. Sasa leo serikali imewapunguzia ile adhabu sasa. Wakaanzia nusu finali. Mechi ya kwanza finali, mechi ya pili umebeba kombe, alafu adufuliwe kwa kweli. Ila kwa kweli ile vita leo ni kali kweli kweli pale visiwani Zanzibar. Leo wamekutana wauza juisi watupu kule. Kwa hiyo mweneji kwanza mweneji. Sasa kule ile vita tunawaachia wenyewe, mtu na shoga yake wako Zanzibar kule. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, kwenye ligi kakosa, kwenye FA kakosa, sasa kuna kombe huko na nasikia kombe linaitwa sijui kombe linaitwa ile kombe la muungano. Nasikia kombe linaitwa muunganiko. Sasa sijajua muunganiko, sija kapagalaganika bure kule. Maana mpaka mechi mbili finali wewe duniani kote mimi jamani, nitangia mimi nizaliwe nikiwa kama rais wote Tanzania, sijawahi kuona kombe. Lakini kwa sababu wameliona lile toto lemavu, wanaona boli kianza robo finali, itaisha robo finali hiyo hiyo. Unajua mbio za watoto wa Mudi zipo kama feni, spendi kubwa muda wote inaunguruma ipo ndani, inazunguka ipo ndani. Kwa hiyo tunakwenda sasa hivi kuangalia ile kombe la muunganiko. Je, tunaona wameungana? Maana nasikia mpaka sasa hivi Saido nasikia anaunguruma kwao, kashaondoka hata shamba jua huko. Na nimesikia viongozi hawamtaki Kanuti, nasikia mpaka uongozi mzima hautaki. Sasa hapa ajali kwa sababu ukiangalia kombe la ligi ikakosa, FA ikakosa, kombe la Kitimoto leo waloandaliwa kule wapi? Kule ilikuwa Singida nao wamekosa. Sasa waje wakose na ile kombe la nyongeza, kwa kweli ile mitoto itaonekana mimbumbumu, itaonekana mitoto iliyoshindikanika. Kwa hiyo ambieni kidume mimi mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi namzidi pointi 16 jamani, atanikuta leo mimi. Alafu yule mfunga madishi yule namzidi pointi 8. Kwa hiyo kwenye nafasi ya pili hapa vita ni kali, mtu na shoga yake. Huko nawaachia mtu na shoga yake kama anavyogombea. Unajua mimi ile kombe nataka kwenda kuligombea mimi. Sasa ningeenda mimi ningekwala kule Zanzibar, ningekwala ligi, ningekwala jamani, watoto ningewaua mimi. Kwa hiyo nikaona bora kile kifinyango cha mwisho ambao ni ile kombe, nikaamua bora niwaachie. Sasa sijaelewa sasa lile kombe akilibeba anaenda kushiriki mechi za kimataifa wapi kwanza? Maana sijaelewa elewa unajua ile kombe. Kwa hiyo limechipuka kama uyoga. Kwa hiyo wakilibeba wapo nyumbani tu kama mbio za mwenge. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi tukutane msimu ujao. Hili toto lao hili sidhani mpira unaocheza kama mpira wao wa ukinyemba. Kwanza mshukuru huyo golikipa yule. Vinginevyo wala wakosi yule hawana mpira huo bana yeye. Hawa ni ukinyemba mtupu. Kwa hiyo kula linichelewesha nikamwamba. Hapa nimekuja amenichelewesha nimewawamba. Kwa hiyo kidume mimi utanicheleweshea kula tu, kula kuko pale pale.
Oyo.
Mpaka sasa hivi napepea kumbi kumbi tu kule juu, nafasi ya pili na wacha mtu na shoga yake.
Hey. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo tunarudi kwa kujinapa, tukirudi siku ya Jumanne tarehe ngapi? Tarehe 2 tuna kombe la FA.
Naam.
Nalo lile naomba TFF nigee kabisa.
Hey.
Hili la ligi hili tayari ninalo mimi. Pointi mtoto wa Mudi namzidi pointi 16.
Hey, uhakika, uhakika, uhakika.
Mtoto nani Azam funga madishi pointi 8 hawezi kunikuta leo. Kwa hiyo nakuja kutetea kombe langu la FA ambayo mtoto wa Mudi amedufuliwa na wale mashujaa kwenye michuano hii ya FA hayumo.
Ah. Saa ngapi? Haiwezekani.
Kwa hiyo nikimbabajua huyu na kwenda kumwamba nani mashujaa kule kwa kumkopesha mabezi na alinisumbua hapa.
Hayumo.
Kwa hiyo nikimbabajua nahisi ubingwa tayari na watu tunajiandaa kufanya gwaride tu. Wananchi naomba tufanye gwaride.
Naam, naam, naam.
Waambieni wananchi wakitangaza ubingwa mara 30 sasa wanavyojiitaga makombe mengi, sijajua makombe hapa ina au makombe ya nani ya hivyo wale wanaotembeaga na kile kibegi cha vikombe bwana wanatembea nacho.
Bado kipo. Sasa waambieni mimi nimewaandalia vikombe vya chai. Maana kombe la Golden Nif amelikosa. Waambieni nawaandalia kombe la makombe ya nani nitawaletea mpaka Kisado.
Naam, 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 naam. Naam, naam.
Kwa hiyo tuwaambieni watoto wa Mudi wajipange, msimu ujao kombe ninalo kidume mimi.
Naam, naam. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo wananchi na endeleeni kujifua kwa ajili ya parade. Unajua parade letu tukibebaga Golden Nif pale uwanja ndege.
Alafu ambaye tunaongea hapa wanaume.
Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi mpaka sasa hivi naambieni watoto wa Mudi mechi yao ishaanza.
Tunaongea hapa wanaume.
Waambieni waende kaliombee timu lao. Maana nani anaongoza? Nani anaongoza?
Anaongoza.
Anaongoza kwenda wapi? Kwenda anakwenda kuongoza kupo aina, ngoja, kuongoza kupo aina nyingi.
Wewe mwandishi vipi? Anaongoza nani?
Mtu unaweza kuongoza na kwenda Mbagala afu yakawa mbele, huyo naye anaongoza huyo. Sasa sijaelewa kuongoza kwa aina gani. Kwa pira lile bovu anakwenda kumshinda vipi yake mfunga madishi? Azam naweza nikasema yuko bora kutoka kuliko mtoto wa Mudi. Unavyosema yuko bora, twende kwenye point au twende kwenye msimamo wa ligi. Mpaka sasa hivi kidume mimi nipo juu kule napepea kama kumbi kumbi. Alafu nafasi ya pili yupo Azam mfunga madishi. Nafasi ya tatu yupo mtoto wa Mudi. Sasa tutasemaje yuko bora? Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi yupo chini, yupo ndani tu pale, yupo mabonde kuinama. Ligi, yani kwanza kombe la NBC mpaka sasa hivi mpaka halijui rangi yake lipoja, nalisikia kwa Yanga tu. Nikaenda kutangaza mara kashakalishwa.
Kimoja.
Umesikia hiyo? Umesikia huyo? Sasa kule ndio maana nimekuambia wamekutana Energy kwa Azam Energy. Kwa hiyo kule sasa atakaye kuwa na juice ambayo ilokolea vizuri vizuri sukari ndio anamnywesha mwenzie. Nasikia lishanyweshwa nani Azam Energy yuko tayari. Nimekwambia toto lile lishashindikanika. Lile toto lipo, yani lile toto lipo kama mashine ya kusaga. Makelele kibao, utaweka hata mafuta lita 20 40, ukienda ukirudi unakuta mafuta yote yameisha, lakini iko pale pale. Mnasikia huko lishaning'inizwa huko. Kwa hiyo naambia mashabiki, niwaambia mashabiki watoto wa Mudi. Lile toto likiteremka pale bandarini pale, waanze kulitandika bakola. Bwana robo finali ukianza unablisha robo finali mwaka robo, kwenye michuano ya FA umeishia mwaka robo, uko kwenye nani michuano iliyoanza juzi tena nayo tayari. Na hata Kitimoto imemshinda kule Singida kule. Lile toto alijiweze. Nasikia lishaning'inizwa huko. Kwa hiyo na mimi nitaka kushangaa mtoto wa Mudi, nimekumbuka. Unajua watoto wa Mudi sasa hivi ni weupe kama unga wa sembe. Unajua wale walikuwa mpira walikuwa wanategemea ni wa Ukinyemba. Mnakumbuka walivyochezaga na kopesha mabeseni hapa? Walifungiwaga wale waganga wao nane wale. Wao ndio walikuwa beba mizigo. Sasa hivi wamebaki akina Chama weupe kama unga wa sembe. Akina Kanuti weupe kama unga wa sembe. Ndio maana anabondwa. Na kula asipokula 10 yule Zanzibar kule. Sijui. Na sasa likashangaa, likasahau likapanda nani ngalawa sasa kufuata upepo likaenda kushtuka liko nani liko Mbamba Be huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba toto lile limeshindikana. Unaona toto la Mudi lile pale lingine linashindwa kwenda kuangalia pira lao. Linafurahi. Ila yule sidhani kama yule kasha
Kashaichoka, kashaichoka, sio kwamba anafurahi, kashaichoka.
kashachoka. Kwa hiyo anakuja kwetu sisi kuja kushuhudia pira uinome. Unajua mateso akikuzidi unaamia hata upande wa pili. Muda watu wanafunua unaona kwenye mabakuli unaona makande tu. Kwa hiyo yule anapenda kuja kula pilau. Kwa hiyo kuna pira uinome, pira uyangasule. Kama unaona baba mkanye mwanao, waite, muite basi.
Usafiri wa treni wa umeme huo.
Unasema?
Usafiri wa treni wa umeme.
Usafiri wa treni wa umeme sio kwa kibajaji tu. Kwa ambieni wananchi kwamba wananchi na waomba mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, naomba waanze kujifua kwa ajili ya kubeba kombe la Golden Leaf. Mimi sina mpinzani kwenye ligi kuu.
Umetisha, umetisha, umetisha.
Ebo.
Pale.